Sir Emmanuel Chao, mjumbe wa bodi wa washauri tuzo za Consumer Choice Awards, anayemwakilisha mwenyekiti wa bodi Bwana Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi wa TTB, ambaye kutokana na majukumu ya kikazi ameshindwa kujumuika na sisi siku ya leo. Bi Monica Joseph, mjumbe wa bodi ya washauri kwa awamu ya pili. Bwana Mohamed Kamilagwa, mkurugenzi wa masoko Silent Ocean Limited. Bwana Baraka Mgeyeka, mkurugenzi wa miradi Wasafi Media Group. Wadhamini wetu wote, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa majina yangu naitwa Diana Laizer, ni mwanzilishi wa tuzo za Consumer Choice Awards Africa, yaani Tanzania, yaani tuzo za chaguo la mteja barani Afrika ambazo zilianzishwa mwaka 2019 na kufanyika kwa miaka mitano mfululizo tangu kuanzishwa kwake hapa nchini, huku zikijumuisha washiriki kutoka nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Na leo tunayo furaha kubwa sana kuwa tunauzindua msimu wa 6 tangu kuanzishwa kwa tuzo hizi. Tuzo hizi zinalenga kutuza ubora kwa watoaji huduma na bidhaa mbalimbali katika sekta kadha wa kadha hapa nchini na nje ya nchi kupitia kura za wateja ambazo huwa tunazikusanya kwa kupitia nguvu ya tovuti, yani online, kwenye website ambayo huwa tunaitoa, ambapo kupitia hiyo tunaweza kukusanya maoni ya washiriki katika tuzo na pia tunaweza kuendesha mchakato wa upigaji kura na kupata washindi katika vipengele ambavyo huwa vinaainishwa. Tunaamini kabisa kuwepo kwa tuzo hizi zinaleta chachu kwenye uchumi, kwa kuwa tuzo zinaongeza ushindani kwenye soko la bidhaa, lakini pia kwenye huduma. Kwa hiyo tuzo zinapoleta chachu ya ushindani, tunaamini bidhaa na huduma zinaboreshwa, kwa kuwa haya makampuni ambayo yanashiriki katika tuzo yanakuwa yakiongeza ubunifu kila siku ili kuhakikisha kwamba yanalishika soko. Kwa hiyo kuwepo kwa tuzo kama hizi ni kitu cha muhimu sana tunachokiona kwamba kinaendelea au kitaendelea kuleta chachu ya kuongezeka kwa uchumi, kwa kuwa ubunifu unapoongezeka ndipo biashara zinapotanuka na huduma pia inapoongezeka ubora, mteja ananufaika. CCIE imekuwa ni kichocheo kikubwa sana pia cha wawekezaji, sio tu kutoka Tanzania bali hata nje ya Tanzania, kwani wanaposhiriki mashindano haya yenye tuzo zenye thamani na msisimko wa aina yake, na kwa kuwa tumekuwa tukiendelea kushirikiana na serikali kufungua milango baina ya washiriki na serikali pia, tunaamini kabisa kwamba tuzo hizi zimekuwa zikiwa chachu ya uwekezaji, lakini pia kwamba wageni kutoka nje, Consumer Choice imekuwa ikivutia ushiriki wa washiriki kutoka nje ya Tanzania, sio tu kwa maneno bali kwa vitendo. Tangu mwaka 2021 Consumer Choice Awards ilipobadilisha jina na kuitwa Consumer Choice Awards Africa, kuanzia huo mwaka tulikuwa tukipata washiriki kutoka Kenya, South Africa, Nigeria. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni platform ambayo inakutanisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali, lakini sio tu wafanyabiashara, pia ni wale watoa maamuzi muhimu. Na mwaka huu Consumer Choice Awards Africa, kwa kuongeza jitihada za kufikia nchi nyingi barani Afrika, tumezindua mchakato wa tuzo za ngazi za taifa, ambapo katika kuzindua hilo tulianza na tuzo za Consumer Choice Awards Kenya ambayo ilifanyika mwezi wa tatu jijini Nairobi tarehe 23 mwezi wa tatu. Lakini pia wiki hii siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi Juni, Consumer Choice Awards Malawi inafanyika katika mji wa Lilongwe nchini Malawi. Na hapo bado tuna zingine ambazo tutaendelea kuzifanya na tutakuwa tukitangaza kulingana na wakati unapoturuhusu kutangaza. Lakini kwa sababu pia tayari tuko na media kubwa kama Wasafi, mtakuwa mkizipata hizo taarifa kwamba tuko wapi na tunafanya nini. Lakini hii yote ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunaongeza ushindani, Tunaongeza ushiriki wa makampuni kutoka hizi nchi, kwa sababu wanapokuwa wameshiriki katika nchi zao wakashinda, wale washindi wanakuwa wamepata motisha na pia wanakuwa wamepata hamasa ya kushiriki kwenye zile kubwa ambazo ndio leo tumezizindua. Tunapozindua msimu wa sita, ningependa kuwashukuru sana kwa dhati platinum sponsors wetu ambao ni Silent Ocean Limited. Si kitu kirahisi na nyinyi mnafahamu, si jambo rahisi kuaminika na taasisi kubwa kama Silent Ocean ambayo inaaminiwa na mamilioni ya watu duniani, wakaiamini Consumer Choice, wakaiona ina thamani na kuifadhili. Itoshe kusema kwamba CCAA ilianza kama mtoto na sasa ni mtoto kakua na kafanana na makampuni makubwa kama Silent Ocean, na wameona umuhimu wa kuidhamini. Tunawashukuru sana Silent Ocean. Tunawashukuru pia wadhamini wetu wengine wote ambao wametangazwa hapa, na ndio maana nilitaka watangazwe ili mfahamu kila mdhamini. Tunawashukuru wadhamini wetu wote kwa kuwa tunaamini bila nyinyi kutuunga mkono, Consumer Choice Awards leo isingekuwa inaona miaka 6. Nyinyi wa thamani sana kwetu, tunawapenda na tunashukuru sana kwa support yenu. Lakini yote kwa yote, tunashukuru ushirikiano tuliopewa na Wasafi Media Group kama official media partner wa tuzo hizi, na tukiamini kabisa kwamba kuwepo kwa Wasafi, washindi, washiriki watapata nafasi zaidi ya ku-engage na wateja wao. Ipo mikakati ambayo tutakuja na Wasafi ambayo itatangazwa wakati utakapofika. Hii yote ni kuboresha ushirikiano baina ya wafanyabiashara na wateja wao, na kwa kupitia hivyo tunaamini kwamba watapata uwanja mpana wa kujipambanua, wa kujinadi, na hata katika ushindi watakaopata kupitia media partnership hizi ambazo tumeingia, wateja washindi watapata pia nafasi ya kujinadi, lakini pia kuconnect na wateja wao kipindi cha kupiga kura. Asanteni sana Wasafi kwa kuwa official media partner wetu katika hizi tuzo. Umati wa waandishi wa habari na vyombo vingine vyote vinavyoshirikiana na CCAA ni ishara tosha kwamba jamii inatambua mchango wetu. Asanteni sana waandishi wa habari na vyombo vyote vilivyopo hapa, hata ambavyo havipo hapa, bali watapokea taarifa zetu na kuzipeleka kwa umma. Tunawashukuru sana kwa kupokea Consumer Choice na kwa kuendelea kuisupport kadiri miaka inavyozidi kwenda. Tunawatambua na kuthamini mchango wenu. Asanteni sana. Tunaishukuru sana serikali yetu tukufu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzishika mkono tuzo hizi kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo Consumer Choice Awards tangu kuanzishwa kwake imekuwa chini ya TanTrade. Tumekuwa tukifanya tuzo hizi kwa uangalifu makini na kushirikiana kwa ukaribu sana na TanTrade. TanTrade ni kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo wizara kuitambua na kuithamini Consumer Choice ni kitu ambacho sisi kama waandaji tunaishukuru sana serikali kwa kuwa tunatambua kwamba serikali wameona umuhimu wa tuzo hizi ambazo zilikuwa hazipo wakati tunaanzisha 2019. Ni kitu kilikuwa hakipo sokoni na ni kitu ambacho tumekianzisha na kimeleta chachu kubwa sana. Kwa hiyo kwa serikali kuisupport tuzo hii tunaishukuru sana, lakini pia ninaomba niiombe serikali kuangalia sana kuhusu sisi waandaji wa awards, kama tunaweza tukapata awards regulator au moderator kwa hapa Tanzania. Maana kwa sasa hivi kama mnavyojua, nadhani mmeona kumekuwa na wimbi kubwa la tuzo, jambo ambalo tunalifurahia sana, kwamba wakati tunakuja 2019 eneo la tuzo lilikuwa limelala, lakini leo tunashukuru, tunafurahi, tunaona kwamba tuzo zimeamka, kwa sababu tuzo inaongeza motisha ya kufanya kazi, lakini pia zisiwepo kila sehemu, kuwepo na moderation. Thamani ya tuzo, tuzo ni kitu kinatakiwa kiwe cha thamani, na thamani ya tuzo ni vile ambavyo inakuwa na ubora, sio wingi wa tuzo, ubora wa tuzo. Tunaitamani na kuiomba serikali iangalie sana kuhusu swala la kuweka moderator wa tuzo. Tunaiomba serikali iangalie sana, kwa sababu pia unapokuwa umeanzisha kitu ambacho hakipo, umesolve a problem in the society, lakini kunapokuwa kuna watu wanaanzisha kitu kile kile ambacho kinafanana na wewe, inakuwa kama inaua motisha ya kile ambacho umekianzisha. Lakini pia tunataka vijana wajifunze kuwa wabunifu.
Mnaiona Consumer Choice Awards ni kubwa leo kwa sababu mimi 2019 niliumiza kichwa na kuona kitu gani hakipo nikilete, ikawa ni kama solution ambayo iko sokoni. Ndio sababu mmeona makampuni wamepokea kwa wingi. Lakini vijana tukiongeza ubunifu, sio tu kile alichokifanya Diana, ukaamini kwamba unaweza ukafanya zaidi ya Diana, ukaja na kitu kingine, ukaleta solution nyingine, naamini Tanzania itafika sehemu ambapo sisi tunatamani ifike. Tunapozindua msimu wa 6 leo, mchakato utakaofuata ni kutafuta washiriki ambao kama kawaida tutaanza kupokea maoni ya washiriki katika vipengele mbalimbali ambavyo tutavitangaza kuanzia tarehe 14 mwezi huu, tarehe 18 mwezi huu kumradhi. Tutatangaza vipengele na umma utatangaziwa na kupewa nafasi ya kuingia na kupendekeza washiriki katika hivyo vipengele. Lakini sio tu kupendekeza washiriki, baada ya hapo tutakapopokea majina ya washiriki tutaingia katika mchakato wa ndani. Ndio maana mnaona kuwa tunazindua mwezi wa 6 lakini tuzo ni mwezi wa 11 kwa sababu tuzo hizi ni za kuaminika na mchakato wetu hatukurupuki. Kwa hiyo majina yatakuja, kamati za ndani zitakaa, zitapembua kulingana na vigezo ambavyo vipo ndani ya hizo category, yani vipengele, kuhakikisha kwamba wanaotangazwa kushiriki mwaka huu kweli wanastahili kushiriki katika tuzo hizo, ili umma unapoenda kupiga kura, anapopatikana mshindi anatangazwa Consumer Choice, kweli ni Consumer Choice na anastahili. Kwa hiyo zoezi hilo litachukua muda wa miezi mitatu takriban minne, na mwezi wa 9 tutarudi kutangaza majina ya washiriki kwenye umma, na mwezi wa 10 zoezi la kupiga kura litafunguliwa rasmi. Baada ya zoezi la kura kufunguliwa rasmi, tutaelekea katika fainali za tuzo za Consumer Choice ambazo tunategemea itafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Nishukuru tena kwa kuchukua muda wenu kuungana na sisi katika uzinduzi huu, na asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi katika safari hii. Shukrani.